Gizani wala giza halikuiweza.
Oh, ni wa sita.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Ndiyo.
Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Haleluya! Kama alivyotokea Yohana akija kushuhudia kwamba yupo anayekuja nyuma yake, kwamba yupo anayekuja ambaye huyo ana nguvu, ambaye huyo wakimwamini giza linakimbia. Ndivyo na mimi Mungu amenituma asubuhi ya leo, ndivyo na mimi Mungu amenituma kwako, ndivyo na mimi Mungu amenituma Bonde la Baraka kukuambia kwamba yuko Yesu mtenda miujiza, yuko Yesu mtenda maajabu, yuko Yesu asiyeshindwa, yuko Yesu mkuu, yuko Yesu ambaye hashindwi, yuko Yesu ambaye hashindwi, yuko Yesu wapendwa ambaye hashindwi. Mpendwa, yuko Yesu ambaye hashindwi. Mpendwa, yuko Yesu ambaye hashindwi. Haijalishi. Kumbuka Elizabeth alikuwa na miaka mingapi? Msiba wake ulikaa miaka 90, lakini Yesu hakushindwa. Alipoingilia kati, mtoto alipatikana. Kumbuka Hana wapendwa, oh, msiba wake ulikuwa umekaa miaka mingi mpaka mume wake amemkatia tamaa, lakini Yesu alipoingilia kati, oh, mtoto Samueli alizaliwa, mtoto Samueli alizaliwa, mtoto Samueli alizaliwa. Yamkini umeomba muda mwingi, ni kama hauoni kitu, ni kama hauoni matokeo, ni kama moyo wako umeshushwa, unafikiria utumie akili yako na nguvu yako, lakini asubuhi ya leo ninataka nikwambie, muangalie Yesu wa msalaba, muangalie Yesu wa Kalvari, muangalie Yesu huyu ambaye alikuwako kwa Mungu akafanyika mwili, akaja hapa duniani, akazaliwa, akaishi na sisi, akakubali kufa msalabani, akazikwa siku tatu, akafufuka, na leo yuko hai. Ukimwamini ataingilia kati masuala yako. Ukimwamini ataingilia kati mambo yako. Ukimwamini huyu Yesu, nataka nikwambie, hicho kinachokutisha, hicho kinachokukatisha tamaa, hicho kinachokuvunja moyo, hicho kinachokufanya ulegeze mwendo, ulegeze safari, hicho Yesu anakiweza. Hebu kabiri, kikabiri kwa jina la Yesu, kikabiri kwa jina la Bwana wa majeshi, na ukiambie kwa neno lako kwamba yuko ambaye giza halikumshinda, yuko ambaye ni nuru, hiyo nuru imo ndani yangu. Mwambie wewe giza nene, ninakutamkia unaondoka, iko nuru inatokea. Maana ya nuru ni ushindi. Uko ushindi unatokea, uko ushindi kwenye maisha yako, uko ushindi unatokea, uko ushindi unakuja kwako, uko ushindi katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, hebu uone ushindi wa Mungu asubuhi ya leo. Hebu uone ushindi wa Mungu asubuhi ya leo kwenye maisha yako. Fumba macho yako, ukiweza inua mikono yako mbele za Mungu. Hii inamaanisha kusurrender. Pendwa, inua mikono yako mbele za Mungu. Hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo kuwapo yeye. Nataka nikwambie, wako watu wengi wamefikiri wanaweza wakajitetea, wamefikiri wanaweza wakajisaidia, wamefikiri kwa nguvu zao wanaweza wakafika wanakotaka kufika. Lakini nataka nikwambie, hauwezi kufika popote bila Yesu kuingilia kati, bila Yesu kukusaidia. Wako wasomi wametumia usomi wao wameshindwa. Wako wabilionea wametumia Mikono yako mbele za Mungu. Inua mikono yako mbele za Mungu. Kuinua mikono ni kusurrender. Kuinua mikono ni kumwambia Mungu, ni kweli siwezi, nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako. Nataka nikwambie, umejaribu mara nyingi unashindwa. Umejaribu mara nyingi kujisaidia umeshindwa. Umetumia nguvu zako umeshindwa. Umetumia uwezo wako umeshindwa. Umetumia elimu yako umeshindwa. Umetumia pesa yako umeshindwa. Lakini yuko ambaye ni neno. Kwa neno ukiamini, kile kilichoshindikana kinawezekana. Asubuhi ya leo ninakuombea neema ya Mungu ije juu yako. Neema ya Mungu ya ushindi ikatokee kwako. Hilo giza lililotanda maisha yako. Unajua giza ni nini? Giza ya mkini ni umaskini. Giza ya mkini ni kukosa amani kwenye ndoa yako. Giza ya mkini ni kukosa mwanaume au kukosa mwanamke. Giza ya hilo giza ya mkini ni umaskini. Hilo giza ya mkini ni magonjwa. Hilo giza ya mkini ni dhambi. Dhambi imekukalia, umejaribisha kujinasua kwenye dhambi, imeshindikana. Hilo ndilo giza ambalo unahitaji nuru ikapate kuliweza na giza likaondoke. Ni maneno waliyoyatamka juu yako, ni maombi waliokuombea. Yamkini ni masimango kama yaliyokuwa juu ya Hana. Yamkini ni dharau kama iliyokuwa juu ya Elizabeti. Yamkini wewe mwenyewe ni kama umeshuka moyo, umekata tamaa. Lakini nataka siku ya leo uinue moyo wako, mwambie wewe Yesu, kama uliumba mbingu kwa neno lako na nchi kwa neno lako, kama wewe Yesu ulichipusha miti mikubwa na midogo hapa chini ya ardhi, kama wewe Yesu kwa neno lako kuna samaki wakubwa na wadogo walitokea ndani ya bahari, kwa neno lako kama ilitokea giza na usiku na mchana, kwa neno lako ninataka huu msiba ambao uko mbele yangu, ili giza ninaloliona liondoke. Nataka nikuhakikishie hilo giza litaondoka katika jina la Yesu. Kuna watu ninawaona nuru inawaijia, kuna watu ninawaona nuru inatokea, kuna watu ninaona giza linaondoka, kuna watu ninawaona wanakuwa washindi. Oh, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, zungumza na Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Yesu, zaliwa upya kwenye maisha yangu, zaliwa upya kwenye biashara yangu, zaliwa upya kwenye uchumi wangu, zaliwa upya kwenye ndoa yangu, zaliwa upya kwenye kazi yangu. Mwambie Yesu, leo ni siku ya kuzaliwa upya, azaliwe upya. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Nahitaji kuona watu wanaomba, nahitaji kuomba watu wanaomba, nahitaji kuona watu wanaomba. Omba maombi ya Kipentekoste, acha kuomba maombi ya kidini, acha kuomba maombi ya kidini. Uliomba maombi ya kidini hukupata matokeo. Omba maombi ya Kipentekoste, maombi yaliyojawa nguvu ya Roho Mtakatifu, kutokea kitu katika jina la Yesu. Orikashatarabashatarababa. Oriandarabakashatarabosikirikorobosataya. Oriandarabababasikiриkarapapapapa. Roboshekeriandarabakoryaribobobosika. Rapazekerebobobokoshataya baba. Rapazekerebabababababa. Rakoshaterekorobobobobosika. Raparikorobobobobobobobobo. Rapazeterepapaparika. Rapazataraporekorebasatayabo. Raporekerebobobobokosatayabo. Raporepashatarapapa. Rikoroboseterebabababa.
Kashata. Amezaliwa Bwana, amezaliwa Yesu, amezaliwa mwana wa Mungu. Waliosema utakufa utashuhudia kifo chao, waliosema hautaishi watashuhudia unaishi, waliosema hautaolewa watashuhudia harusi yako, waliosema hautaoa watamuona mke wako, waliosema wewe ni maskini watamwona Mungu akikuinua kwa viwango vya tofauti. Yuko aliyezaliwa, yuko aliyezaliwa ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yuko aliyezaliwa ni Emanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Yuko aliyezaliwa mpendwa, yuko aliyezaliwa, yuko aliyezaliwa ni mwana wa Mungu. Yuko aliyezaliwa uliyekuja kumsujudia. Yuko aliyezaliwa uliyeamua kumpokea. Yuko aliyezaliwa, anayezaliwa leo maishani mwako, anayezaliwa leo kwenye nyumba yako, anayezaliwa leo kwenye huduma yako, anayezaliwa leo kwenye utumishi wako, anayezaliwa kwenye kazi yako, anayezaliwa kwenye biashara yako, yuko anayezaliwa. Yeye alijifanya maskini, akazaliwa mahali palipodharaulika, akazaliwa mahali ambapo hakuna utukufu, ili kusudi mimi na wewe tuliyekuwa tumedharaulika, tuliyekuwa chini, atuinue na kutupandisha, atufanye kuwa watu maalumu. Ndivyo tulivyo. Wewe ni mtu wa maalumu, wewe ni mtu maalumu. Usijikatie tamaa, usikasirike, usivunjike moyo, usihuzunike. Wewe ni mtu maalumu. Nataka nikwambie, hapo unakopitia, mahali unakopitia, usipoogopa, usipokata tamaa, usipomwacha Yesu, ukiendelea kukaza imani, ukiendelea kukaza imani, ukaendelea kusonga mbele katika utakatifu, ukaendelea kusonga mbele katika kujilinda na dunia, kujilinda na mawaa, kujilinda na uharibifu, iko kesho yako inakuja. Kesho yako inafurahisha, kesho yako inabariki, kesho yako imejaa shangwe, kicheko na furaha. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi makubwa na vigelegele.